Karibu Tuzo Online.
Hao ni Simba Queens, safari ya kuelekea kule nchini Ethiopia ambako kutakuwa kuna michuano ile ya CECAFA. Simba Queens kama mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ya wanawake, basi wanaenda kushiriki ili pengine kama wataweza kujikatia tiketi ya kuelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho kushiriki walicheza katika dimba la Chamazi na walifanikiwa kuwa mabingwa na waliwakilisha vizuri kwenye michuano ya kimataifa kule nchini Morocco, wakiondolewa kwenye hatua ya nusu fainali na Mamelodi Sundowns, Mamelodi Ladies ambao ni wababe kwelikweli kwenye soka la wanawake barani Afrika. Safari nyingine ya kuelekea Ethiopia ambako huko watacheza, kama watafanikiwa kuwa mabingwa basi wataelekea tena kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na bosa huyo midfielder ya Boli akiwa anavalia jezi namba 17 ni miongoni mwa wale ambao wapo kwenye kikosi cha Simba kuelekea kule nchini Ethiopia. Na sasa wachezaji wanashuka hapo wakiwa wanaianza safari. Wamefika hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mechi yao ya kwanza itachezwa dhidi ya Djibouti, wapo kwenye kundi B, na hiyo ndio itakuwa safari yao ya kwanza ama mchezo wao wa kwanza baada ya kuwasili kule nchini Ethiopia ambako mashindano haya ya CECAFA kwa upande wa wanawake yatachezwa. Huyo ni Gaucho Mwanahamisi Omari, moja ya wachezaji ambao wameacha alama kubwa sana kwenye soka la wanawake. Amewahi kutoka kwenda Morocco, lakini baadaye akarejea tena katika klabu ya Simba. Naye ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao wanaelekea kule Ethiopia. Lakini pia Asha Mwalala naye ni miongoni mwa wachezaji wenye alama kubwa kwenye soka la wanawake hapa Tanzania ambao pengine wanawapa experience. Asha Jafari, winga huyo, moja ya nyota wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Simba kama ambavyo unaona hapo akiwa anaendelea kuchukua mizigo yake. Baadhi ya mizigo ipo hapo. Vivian Corazon, midfielder ya Boli, nahodha pia kikosi cha Simba, lakini pia nahodha mkuu Violet Nicholas naye akiwa ameshuka hapo. Hao unawaona hapo watatu, Asha Jafar, Vivian Corazon na Violet Nicholas wakiwa hapo, lakini Nyanda Caroline Lufa naye akiwa ameshuka. Precious Christopher alikuwa upande wa Yanga Princess msimu uliopita, moja ya mafundi kweli kweli wanaotumia mguu wa kushoto, ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa atakuwa wakitumikia klabu ya Simba Queens. Doto Evaris, mbavu ya kushoto hiyo, yupo hapo. Lakini pia Janet golikipa huyo wa kikosi cha Simba. Amina Bilali Mido wenyewe wanamuita hivyo, kiungo fundi kweli kweli, alikuwa katika klabu ya Yanga Princess akaenda JKT Queens na sasa yupo Simba Queens. Gentrix Shikangwa, fundi huyo, mshambuliaji wa kikosi cha Simba, aliondoka msimu uliopita kwenda China, lakini nusu msimu tu ukatosha yeye kurejea ndani ya kikosi cha Simba baada ya kuona mambo kule kwa tofauti. Amina Bilali huyu hapo, nyota zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Ushoka kazi ndo nitajua hii begi na.
Simba Queens kwa maana ya soka la wanawake la Tanzania limekuwa wawakilishi wake wamekuwa wakifanya vizuri. Simba Queens aliwakilisha kwenye msimu ule ambao alikuwa bingwa, kabla nyuma yake hakuwakilisha vema, lakini alipokuja kuwakilisha mara ya pili akawa bingwa.
Golikipa huyo golikipa nambari 1 wa Simba
Lakini pia JKT Queens baada ya kuja kuwakilisha
teremka hivyo Silaha
nao walienda moja kwa moja mpaka ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake.
wana kiungo ambaye alisajiliwa kwa msimu
Precious Christopher huyu hapo anavaa jezi namba 10, ni fundi kwelikweli akiwa ametokea katika club ya Young Africa ya Yanga Princess. Wote wa Simba Queens hawa hapa, wachezaji wapya na wa zamani wote wakiwa hapo wanasubiri utaratibu wa kuingia ndani na kuanza safari ya kuelekea Ethiopia. Feti Densa Precious Christopher huyo hapo, lakini pia nahodha wa kikosi cha Simba Violet Nicholas. Simba walifanya umafia msimu huu kwa klabu ya Yanga, wamembeba Precious Christopher, lakini pia wamembeba kiungo wa kikosi cha Yanga na alikuwa mpaka pichi nyeupe akiwa Yanga, lakini kwa hivi sasa amebadilisha na muonekano wake. Zile blichi nyeupe kwa hivi sasa zimekuwa blichi nyekundu akiwa katika club ya Simba. Ni mvunja kuni kweli kweli, lakini pia winga huyo Eliza naye ni miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha Simba Queens ambao wanaelekea kule Ethiopia. Saik Mary Saiki ndio huyo fundi kwelikweli wa kabumbu, mkata kuni kwelikweli.